Kutoka Kakamega tuelekee maeneo ya Kibra hapa Nairobi, ambako familia za watu 8 ambao waliangamia Jumamosi kwenye moto wa mtaa wa Kibra wanaitaka serikali kuharakisha uchunguzi wa DNA ili waanze rasmi shughuli za kuwapa mkono wa buriani wapendwa wao. Wakizungumza Jumanne nje ya makafani ya City hapa Nairobi baada ya shughuli hiyo kuahirishwa hadi siku ya Alhamisi wiki hii, familia hizo zimedai kucheleweshwa kwa shughuli hiyo kunazidi kuwatonesha vidonda na vilevile gharama zinazidi kupanda. Mwanahabari Catherine Muraget na kina cha taarifa hii.
Siku tatu baada ya mkasa wa moto ambapo watu wanane waliangamia eneo la Kichinjio mtaa wa Kibra hapa Nairobi, familia za waathiriwa hao sasa zinaomba serikali kuharakisha uchunguzi wa chembe-chembe za DNA ili wapate fursa ya kuwapumzisha wapendwa wao. Kati ya wanane waliofariki, watano ni wa familia moja, familia ya pili ikipoteza mama mjamzito na nduguye, wote wazaliwa wa eneo bunge la Emuhaya, kaunti ya Vihiga.
Kama jana tumeshinda hapa the whole day from 8 to 6 in the evening. Today we are here the same, same. Now the day is over. Nothing, wasting those money. So it means some of us, we are almost going to a half of what we have got.
Watushughulikie ili ya kwamba tusiteseke hapa, kwa sababu mimi kama mzee nimezoea nyumbani kuja na kuambiwa rudi kesho, rudi kesho. Kwa hakika ni huzuni.
Watusaidie na wengine wote tuweze kupeleka hii mili nyumbani tuwapumzishe.
Mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba akizungumza alipojumuika na familia hizi nje ya makafani ya City kuzifariji, amesisitiza kufanywa upesi kwa uchunguzi huo na kuahidi kusimama na familia hizo.
Waziri wa afya ambao ni Aden Duale pamoja na PS pamoja na washikadau katika ofisi ya afya wangelikuwa wako hapa, hawajafika hapa, ili hii DNA iweze kufanywa between now na Friday. Saturday hawa wapendwa waweze kuchukua miili zao wapeleke manyumbani ziweze kupumzishwa.
Pia ameitaka serikali kushughulikia muundo mbinu wa umeme katika mitaa ya vitongoji ili kuepuka mikasa kama hiyo.
Wale wakazi wa slums hawana vile wanaweza pata stima. Kwa hivyo lazima serikali ishughulikie stima kwa watu ambao wanaishi katika slums zetu za Kibera na zingine.
Miili ya wanane hao imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya City, huku upasuaji ukihairishwa hadi Alhamisi wiki hii. Moto uliosababisha madhara hayo ulizuka asubuhi ya kuamkia Jumamosi na kuteketeza zaidi ya makazi 40, huku chanzo chake bado kikiwa hakijabainika. Catherine Imuragit, KTN.
Wanamazingira na wanasayansi wa masuala ya baharini wanaonya kuwa kutokuwepo kwa upungufu